Asante sana. Mimi naitwa Yusuf Lai, mwenyekiti wa Jukwaa la Vijana Taifa. Leo nimeona nizungumze nanyi wa Tanzania kwa ufupi sana juu ya mjadala ambao unaendelea, mjadala wa wasanii kwamba kupewa ushirikiano na wananchi, na kumekuwa na kauli kwamba wasanii wafanye kazi. Sasa mimi nataka niseme tu kitu kimoja tu kwa uchache sana. Leo wasanii wanashutumiwa au wasanii wanatengenezewa mazingira ya kuweza kubaguliwa au kukataliwa na jamii ni kwa sababu tu Chama cha Mapinduzi ndio kilikuwa sababu ya wao wasanii hawa kuonekana kwamba hawapewi ushirikiano au wasipewe ushirikiano na wananchi, kwamba inatajwa kwamba wasanii kuonekana kwenye majukwaa ya Chama cha Mapinduzi, wasanii kusapoti viongozi wa serikali na kunyamaza kuto kusapoti mambo wanayotibiwa na wananchi, imefanya kwamba wanaharakati na wanasiasa mbalimbali wanaoamini kwenye mlengo fulani kufanya harakati au kampeni za kuhakikisha kwamba wasanii hawa wanadondoshwa katika kazi zao. Sasa mimi nataka niseme vitu viwili tu. Jambo la kwanza, ni kosa kubwa na ni vibaya sana Watanzania tukiwa tunaamini kwamba tukiwakwamisha wasanii tutafanikiwa katika ajenda zetu. Ajenda zetu sisi hawajabeba wasanii. Ajenda zetu sisi zimebebwa na viongozi wetu, na sisi wananchi ndio sehemu ya kubeba hizo ya kubeba hizo ajenda, kwa maana ya kuwapushi hawa viongozi wetu waweze kupata nguvu ya kuzisemea hizi ajenda. Kwa hiyo wasanii kama tunaamua kuwakataa ni sehemu tu ya kulifanya taifa letu kupunguza ajira, kupunguza mzunguko wa fedha, kwa sababu leo unapomgomea msanii kazi zake, wewe unaamini tu kwamba umemfanyia hivyo Diamond asipate pesa, umemfanyia hivyo Harmonize asipate pesa, umemfanyia hivyo Alikiba asipate pesa, lakini unashindwa kuelewa kwamba wapo watu wanaowategemea wasanii ili waweze kupata pesa huku Swahilini. Wapo watu wanaobana nyimbo 5 shilingi 500. Je, kama nyimbo mpya hazitoki, watu zile nyimbo ambazo zipo wanazo, mtu analipaje hiyo shilingi 500? Watu wanaendesha familia zao, wanalipa kodi, wanasomesha watoto kwa kazi tu ya kubana music kwenye mtaa wetu. Watu wanalipa kodi, wanasomesha watoto wao kwa kuuza tu CD au kwa kuuza nyimbo za wasanii. Sasa leo tukisema wasanii hawa tusiwape ushirikiano, hatuwaumizi wao tu, tunaumiza watu wengi katika jamii, kwa sababu wapo watu wanaoishi kwa sababu ya wasanii. Yaani msanii kule anakula na huku watu wengine chini kabisa huku ambaye kwa siku na kipato chake ni shilingi 10,000, 15,000 mpaka 20 wanakula kupitia wasanii. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania, wapeni ushirikiano wa kutosha wasanii ili waweze kukizi mahitaji yao, ili waweze kuishi maisha ambayo yatawagusa na watu wengine katika kupata riziki. Lakini jambo la mwisho la kumalizia, wasanii wanahusishwa kutokuwa na ushirikiano na wananchi kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Leo Chama cha Mapinduzi mnatuambia kwenye taifa hili mmeshinda kwa asilimia 97 pointi kadhaa, sawa na kula milioni 31. Sasa swali langu mimi najiuliza nyinyi watu wa CCM, kama nyinyi watu wa CCM mmeshinda kwa asilimia milioni 31, unataka kutuambia kwamba katika milioni 31 hakuna hata watu milioni 15 au milioni 10 ambao leo Diamond akiweka nyimbo yake kwenye platform zake watu milioni 1 wakashare hilo jambo ili wasanii wetu wakapata pesa? Leo hatuna mtu ambaye eti Jux aweke story kwenye aweke nyimbo yake kwenye mitandao yake. Hatuna hata watu milioni 5 katika milioni 35, katika milioni 31 wanaoweza kusupport na yule msanii wetu akapata pesa. Kwa hiyo haya mambo yametokana na nyinyi. Nyinyi ndio sababu ya kuonekana wasanii wasipewe ushirikiano. Basi nyinyi tumieni nguvu yenu ya watu wengi, muwape ushirikiano hawa watu. Mmepiga kula milioni 31, kula za CCM ni milioni 31. Basi angalau milioni 10 tu kwenye milioni 31 Watu ambao wana smartphone waweze kuwasapoti hawa wasanii ili wasiweze kulialia leo kuomba msamaha, kufanyaje kufanyaje, ni vitu vya uzalili wakati nyinyi ndio chanzo. Nendeni mkawasapoti hawa wasanii, na sisi wengine tunaoamini kwenye imani ya kwamba vitu vya hovyo huwa hatuvifanyii kazi, na sisi tutawasapoti. Kwa hiyo niseme tu kwamba Watanzania tuepukane na hiyo propaganda, tuepukane na hizo chuki. Nendeni mkasapoti vijana wenu, nendeni mkasapoti wasanii wenu, kwa sababu hawana ajira nyingine zaidi ya vipaji vyao.